Nachukulia kwamba watu kutokuwa na imani ya hofu mbele ya Mungu, kwa sababu kitendo alichokifanya si cha kiungwana, na kama alimpenda huyo binti alipaswa kumuoa, na kama hakumpenda ametumia vibaya madaraka yake. Niliwahi kusema siku moja kwamba watu wa design hii wenye mitazamo ya kutumia vibaya mamlaka yao, adhabu yao ni kuchapwa viboko.
Viboko ndio vinaweza kuponya vizuri zaidi kwenye makosa mbalimbali, mzee wangu.
Ni moja ya adhabu kali yenye kumtoa utu wa mtu.
Kwa ni mwendo wa viboko tu, yani kwamba bwana huyu si kafanya hivi viboko, huyu kafanya hivi.
Asio kila kosa viboko. Kwa sababu fikiria kama huyu tayari yuko juu ya sheria mamlaka, lakini anaonekana sasa yeye sio kigezo katika kuwa uadilifu wa kuwa kiongozi.
Kwa hiyo viboko viwe kwa viongozi ndio maana yake wanaokosea.
Wanastahili kuadhibiwa viboko na adhabu nyingine inayofuata. Kwa sababu gani? Wewe umekuwa la RC, umekuwa mkuu wa wilaya, dhamana ya serikali, mteule wa rais, kwa maana sifa inayokwenda unaidhalilisha serikali iliyochukua chini iliyokupa mamlaka hayo. Sasa adhabu yako kwanza, sheria itapopambanua, basi kwanza uende chini hadharani viboko. Naamini watu watabaki kulipa fidia ya fedha, watalipa, alafu inaishia. Lakini ukimwambia nenda chini, anapewa viboko 24, ambaye anaenda. Wengine wote watakuwa na spring.